Dear God, dear Lord, ulikuwa nasi all the time, we never be alone. We are heroes, 'cause you are heroes.
Watoto watoto
Kwanza. Kwanza.
Mi sisikii vizuri, nikisikia sauti wa ndo nafurahi. Watoto nilikuwa nataka yani, kabla sijaja, nilikuwa nataka niongee na nyie kitu kidogo tu.
Kwanza.
Mi napenda story, nilikuwa nataka niwape story ndogo tu kwa ufupi. Kulikuwa kuna mzee mmoja aliishi na mjukuu wake. Huyo mjukuu wazazi wake walipata ajali. Wazazi wake walipopata ajali, akawa amebaki na babu yake. Babu yake ndo kila kitu. Sasa siku moja huyo kijana alikuwa ameshakuwa, amekuwa mkubwa umri kama wetu sisi hapa. Amekuwa na mzee wake hivyo anamlea kwenye shida, changamoto nini. Sasa akiwa mkubwa kama sisi hapa, akawa ameenda mtaani, mtu akamwambia nishikie ile begi hapa naenda uani chapu. Ile amemwambia nishikie ile begi, akashangaa tu amevamiwa, amekamatwa na nani? Na mapolisi. Ila hiyo nadhani itakuwa ndefu sana. Ngoja niwape nyingine. Aya, sasa huyo kuna mtoto alikuwa anaishi na babu yake. Akamwambia hivi babu, na mwenyewe alikuwa ni yatima nini, anaishi na babu hivyo. Akamwambia babu, nataka uniambie watu wanafanyaje hadi wanafanikiwa. Huyo babu akamwambia hivi, ili utambue hilo, twende. Akachukua miti miwili, mmoja miti miwili yote ilikuwa inalingana. Mmoja akamwambia twende tukapande ndani, akapanda ndani ya nyumba. Mwingine akaupanda nje ya nini, nje ya nyumba. Akamwambia kijana, nenda kasome, ukirudi tena nitakuambia nini, nitakuambia njia za mafanikio. Akaenda kusoma, akarudi, akufanikiwa kusoma. Akaenda akawa anazunguka na maisha. Siku moja akakumbuka, akarudi nyumbani, akamwambia babu, nilikuambia kwamba uniambie nitafanya nini ili niweze kufanikiwa. Babu akamwambia sawa mjukuu wangu, twende tukaangalia ile miti ambayo nilikuambia tuipande. Alivyoenda akaangalia ule mti ambao aliupanda nje umechanua, umekuwa mkubwa kama huu hapa, lakini ule mti ambao ameupanda ndani ukawa ni mwembamba, yani kama ni mwembamba sana, afu haujakuwa vizuri. Akamtoa nje, akamwambia mjukuu wangu, umeona? Akasema ndiyo. Akamwambia hivi, huu mti uliopandwa ndani unajua kwa nini haujakua? Akasema babu, mwenyewe najiuliza, huu mti umepandwa ndani, unalindwa, unapewa maji, unapewa kila kitu, lakini haujafanyaje? Haujakua. Ila huu mti unaopandwa nje kuna nini? Kuna mashambulizi mbalimbali, kuna jua, kuna mvua kubwa, lakini umefanyaje? Umekua. Lakini ule babu akamwambia nini maana ya hii? Huu mti uliopo nje ndio mti ambao umefanyaje? Umefanikiwa, na ndio kitu ambacho wewe unafanyaje? Unakitamani. Wewe si unatamani kufanikiwa? Akamwambia ndio. Akamwambia sasa ukitazama taswira ya mti uliopo ndani na taswira ya mti uliopo nje utapata picha kamili ya nini? Ya mafanikio. Akamwambia we mtu yeyote yule ambaye yani anatoka nje anapata changamoto mbalimbali, akipata changamoto mbalimbali akatafuta njia za kutatua yale mafanikio, ndo mtu ambaye huwa anafanyaje? Anafanikiwa. Lakini yule mtu ambaye anakaa ndani hapati changamoto yoyote ile, ina maana atakuwa anabaki anajijua yeye kama yeye, kama ule mti jinsi ambavyo umekaa ndani, unanyweshwa humo humo ndani, unafanyaje kila kitu huko huko ndani, lakini baadaye ukaa umekua, lakini ni mwembamba sana. Kwa hiyo hata wewe ukiwa huku unapitia changamoto mbalimbali wapi, au aidha umeshapitia changamoto mbalimbali kwenye maisha ambayo umeyatokea, sawa? Wewe ambao umepitia changamoto ndio utakaye kuja kuwa ule mti ambao umepandwa wapi? Umepandwa nje, sawa? Haya jamani, mimi nawapenda siku zote. Changamoto isikurudishe wapi nyuma, ila changamoto kufanye uende mbele. Asanteni sana.